Ilikuwa ni siku nzito ambayo tena kwa sababu kanisa lilituhimiza kuingia pia katika mfungo, basi ilikuwa ni siku ya mateso na mahangaiko kweli. Ni kwamba yale yote yaliyotokea, sisi tuliungana pamoja na Kristo wetu katika mateso yake, na baadaye alikufa akazikwa. Sisi tunasema pia tulikufa pamoja naye katika dhambi na tukazikwa pamoja naye katika dhambi. Sasa leo amefufuka. Sasa kila mmoja wetu lazima aseme kuwa je, amefufuka pamoja na Kristo au yeye bado amekufa? Naomba niongee juu ya habari ya mambo machache ambayo tumeyasikia sana katika Injili ya leo. Neno la kwanza tumesikia habari ya kaburi. Kaburi limesemwa sana na sote tunajua kaburi ni nini. Kaburi ni sehemu au ni kitu ambacho inawekwa miili ya wanadamu ambao maisha yao yamekwisha katika ulimwengu huu wa sasa. Kuna majina kadhaa, wengine wanaita nyumba ya mwisho, hilo kaburi. Na ni ukweli, huko ndiko tunakoenda katika maisha ya ulimwengu huu wa sasa. Kwa leo limetajwa mara nyingi sana neno kaburi katika Injili yetu, lakini imetajwa pia sanda. Imetajwa sanda, sehemu nyingine wanatumia lugha rahisi au nzuri watu kuelewa, wanasema vitambaa au wanapunguza makali. Kwa sababu tunatambua wazi kuwa sanda ni nguo ambayo anavalishwa huyo mtu ambaye amekufa anapoenda kule kuzikwa. Kimsingi kwa kweli, hata wakikupatia suti nzuri ya namna gani uliyoipenda, lakini wanapaswa kukuzungushia kidogo hiyo sanda hiyo na yenyewe uende nayo. Na yenyewe wengine wanaitaga nguo ya mwisho, unaenda nayo sanda. Sasa ukisikia habari ya vitambaa, leso, nini, hizi ni lugha za kupunguza makali ya, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kuogopa sana habari ya kifo. Lakini hivyo vyote ni sanda. Ni sanda ambazo ziko hapo. Sasa kaburi ni nini katika maisha yetu sisi kama Wakristo? Katika maisha ya imani, kaburi ni mazingira yote ambayo mimi na wewe yanatuingiza au kutupeleka katika kutenda dhambi. Hayo ndio mazingira. Mazingira hayo yanaitwa kaburi kwa sababu ndiko ambako sisi tukishaanguka sasa katika dhambi tunazama moja kwa moja huko. Na sanda sasa ndio hayo yote mabaya ambayo tunakuwa nayo katika maisha yetu na tunaendelea kung'ang'ania tu. Kuna watu wana sanda za ulevi, kuna watu wana sanda za uongo, kuna watu wana sanda za wizi, kuna watu wana sanda ya utapeli, kuna sanda za ufisadi, sanda za mambo mbalimbali katika ulimwengu wa leo. Kifupi, sanda ni yale yote ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunayemuongelea leo aliyefufuka ni Kristu. Yeye alikufa na akafufuka. Sababu yake ya kufa ni kwa sababu yeye ni Mungu kweli na mtu kweli, vinginevyo asingefikia hatua hiyo. Ila kwa sababu alikuwa na umungu ndani yake na alikuwa na utu ndani yake, kwa ajili ya kutupatia sisi mfano tu, kwa sababu yeye pamoja na utu aliokuwa nao, lakini hakutenda dhambi. Ndio maana namheshimu Namthamini na ninampenda sana yule mwizi aliyeteswa pamoja na Yesu, yule mwingine, yule wa pili, yule wa kwanza alimdhihaki Bwana wake, yule wa pili akamwambia kuwa Bwana, wewe usifanye hivyo, kaa kimya. Sisi tunapokea hiki kikombe kutokana na haki na hadhi yetu, kwa sababu tumetenda dhambi, tumenyang'anya, tumeiba, tumefanya dhambi. Lakini huyu hakufanya jambo lolote. Alafu akamuomba, nikumbuke katika ufalme wako. Huyu waga nampenda sana, na akakumbuka ubinadamu wake. Kwa hiyo Kristo alitupa tu sisi mfano, yeye hakutenda dhambi na hakupaswa kufa na kuzikwa hata kaburini, hakupaswa. Lakini kwa sababu ya ubinadamu na alitupa sisi mfano kuwa lazima tutapita njia hiyo, basi aliamua kufanya hayo mambo yote. Na mwisho baada ya kufa alizikwa kaburini pamoja na sanda kama wanapozika Wayahudi. Na siku ya tatu ndio hii leo sasa amefufuka. Alichokiacha taarifa tunayopewa na wale wanawake waliowahi asubuhi kwa ajili ya kuukafini mwili wake au kuupaka mafuta. Sasa unajua ilikuwa ni jioni ile Ijumaa, tayari Sabato inakaribia. Kwa hiyo hakupaswa kufanya mambo mengi, ilibidi kesho yake siku ya tatu na Sabato, yani Jumamosi, hawafanyi kitu chochote. Kwa hiyo siku ya tatu waliwahi waende wakaupake mafuta ule mwili. Hiyo siku ya tatu ndio wakakuta kaburi liko wazi. Injili ya jana usiku ya Vigilia ilitueleza majina ya hao ambao walienda pale. Alikuwepo Maria Magdalena na Maria yule mwingine. Na inaposema Maria yule mwingine, yule mwingine ni wewe. Unapaswa kwenda kushuhudia kaburi likiwa wazi na Bwana akutokee kama unafurahia Pasaka hii. Kwa hiyo Maria Magdalena katajwa yote, lakini mwingine yule mwingine, yule mwingine alikuwa ni wewe. Maria yule mwingine ni wewe. Je, unakwenda na wewe kulitazama kaburi? Unakwenda kuufanyia ibada mwili wa Yesu? Ukienda kwa imani na matumaini, kwa moyo radhi, kwa sadaka, kwa upendo na unyenyekevu na ukarimu mkubwa, utakutana na Bwana aliyefufuka katika maisha yako. Na huyu Bwana aliyefufuka atakutendea miujiza. Ndio maana tumesikia akamwambia kuwa nendeni mkawaambie wanafunzi wangu waende Galilaya, huko wataniona. Galilaya ni kule alikoanza kuhubiri habari njema. Hakuwa na maana ya Galilaya ya sehemu, lakini Galilaya kupitia mambo yote aliyofundisha. Aliponya wagonjwa, alifumbua vipofu, viwete walitembea, wenye njaa walikula, wasio na nguo aliwapa, mpaka baadaye na nguo yake yenyewe wakati wa mateso wakaichukua, wakataka kuipigia kura iwe ya nani. Haya yote alifanya Kristo kwa ajili yetu sisi, lakini ametuachia mfano ili sisi na sisi tufanye hivyo hivyo kwa wenzetu. Ndio maana hata Alhamisi Kuu wakati wa kuweka ile Ekaristi Takatifu alisema nimewapeni mfano, alipokuwa anawahudumia pia wale anawaosha miguu wanafunzi wake. Akasema kuwa ninyi mwaniita mimi mwalimu na Bwana, mnasema sawa na mnachosema ni sahihi, lakini mimi niliye mwalimu na Bwana nimewaosha ninyi miguu, mnapaswa na ninyi kuoshana. Nimewapeni mfano, fanyeni hivyo hivyo. Kwa hiyo yote aliyoyafanya Yesu ndio yanatuweka katika hiyo sehemu inayoitwa Galilaya. Na hiyo Galilaya ndio tunayopaswa kuifanyia kazi sisi kama Wakristo wa Katoliki. Na kuyafanyia kazi maana yake ni kusoma, kujua aliyoyatenda Yesu katika maisha yake na kuyafanya, kuyarudia tena sisi katika maisha yetu ya sasa. Hii ndiyo Galilaya. Huku ndiko kuishi katika Galilaya au kwenda Galilaya, kuambia wanafunzi waende Galilaya watamuona. Tutamuona Yesu katika kutoa huduma. Tutamuona Yesu kwa kuwagusa wenye shida. Tutamuona Yesu kwa kuacha dhambi.
Tutamuona Yesu kwa kuleta umoja na amani katika familia zetu. Tutamuona Yesu kwa kuwathamini wote wahitaji. Tutamuona Yesu kwa kulijenga kanisa letu. Hapa ndipo tutakutana naye Galilaya. Lakini naporudi sasa Yesu kaburini, hao wanawake hawamkuti, hayupo, ametoka. Baada ya kuchungulia sana, wanarudi kurudi kuwaambia wale mitume Petro na wenzake, kwa sababu kwa wanawake wao walipaswa kwenda tu pale waupake mafuta waondoke. Lakini sasa baada ya kukuta kuwa hayupo, ilibidi warudi watoe taarifa walioambiwa na malaika. Wanapoenda kule wanamwambia Petro na Yohani, hawa wanatoka kwa mara ya kwanza mbio kwenda yeye ndio aseme. Hata kama uko pale tayari umeona kuwa tukio limetendeka mbele yako, wewe sio jukumu lako kutoa taarifa ya kikanisa. Wapo wanaotoa taarifa ya kikanisa, lakini sasa hivi kutokana na utandawazi, yaani tayari unaweza ukakuta kuwa kwa bahati mbaya labda padri au sista amefariki, yaani taarifa zijamfikia mama mkuu au askofu, tayari zimesharushwa mtandaoni na nyimbo za klipu zimeshaandikwa. Yaani mpaka yeye mwenyewe mhusika anashangaa, hey, hii mbona imetokea, mbona kama huyu ni padri wangu au mtawa wangu, lakini tayari zimeshasambaa. Wewe nani kufanya hayo yote? Tuache mambo, tuache mamlaka halali zifanye kazi. Yohane anatufundisha, pamoja na ujana wake alikimbia akawa wa kwanza, na ingekuwa ni rahisi sana kwa Yohani kuingia kaburini, alikuwa kijana. Akaangalia na akatoka akamwambia Petro, ambaye yeye bado alikuwa anajikongoja mbio zake za taratibu, lakini alipofika pale kweli akachungulia, hakusema lolote, alimsubiri Petro aje. Petro alipofika ndiye aliyeingia kaburini. Anaingia kaburini, Petro anatoka, anaangalia, anaziona zile sanda na nini ziko pale, kweli Bwana hayupo. Huu ndio ushuhuda wa kwanza mkubwa kuwa Bwana amefufuka. Na ndio anatoka sasa yeye kuwatangazia sasa wengine, kwa sababu hata wale wakina mama waliwaambia hao wawili tu, na ndio walioenda kule wakijua kuwa Petro ndio kiongozi, Yohani alipendwa na Bwana. Kwa hiyo tuone hilo. Lakini kwa nini Yesu ametoka ameacha sanda? Nimeeleza kuwa kaburi ni nini. Sasa nataka kueleza sanda, na pia nimesema sanda ni nini. Ni yale maovu yote, mahangaiko yote ya kibinadamu aliamua kuyaacha huko, na baada ya kufufuka tu pale Kristo alipata mwili wa utukufu. Na ndio maana hata akasema hivi kuwa Injili zingine zinaeleza bayana kuwa yule mama Maria alipotaka kwenda kumgusa akasema hivi kuwa usiniguse kwa sababu sijapaa kwenda kwa baba yangu. Alikuwa na mwili wa utukufu. Miili ya utukufu haiguswi, ipo hivyo ilivyo. Ya tano tulisoma juu ya habari ya ufufuko wake Lazaro kipindi hiki cha Kwaresma. Zipo bayana.
Lazaro alitoka kaburini na sanda. Alipotoka na sanda zake, alipokuwa nje, ndiyo Bwana akawaambia watu, mfungueni hizo sanda, mwacheni aende zake. Tofauti ya Yesu, anaacha sanda kaburini, na hii inatufundisha mambo makubwa. Lazima tuelewe tofauti hizi mbili za hawa watu wawili hawa walio ambao tunaita waliofufuka, lakini huyu mwingine hakufufuka, alihuishwa kwa kweli, alirudishiwa uhai. Lazaro alirudishiwa uhai. Aliyefufuka alikuwa ni Kristo peke yake. Kuacha sanda ni kuacha yote mambo ya kibinadamu. Leo sisi tunapokuwa katika hii sherehe ya Pasaka, tukubali kuacha mambo yote ya kibinadamu, ya dhambi ambazo tumezitenda, ili tufufuke na mwili wa utukufu na Bwana wetu Yesu Kristo. Ila tukisema tu mimi nilianza kipindi cha Kwaresima, sasa kipindi hiki sasa ngoja niendelee, wewe utakuwa umehuishwa kama Lazaro. Lazaro ilimlazimu tena afe, kwa sababu kuhuishwa kule alitakiwa tena afe, na ndio maana alikuwa hawezi kujifungua yeye mwenyewe zile sanda, alihitaji mtu mwingine kumfungua, na akatoka pale. Wainjili wengine na mapokeo yanatuambia hivi kuwa akawaambia wampe chakula. Yesu hatusikii sehemu akiomba chakula, isipokuwa alikuwa akitokea watu wanakula katika kipindi cha ufufuko, naye anatokea pale katika miujiza, na katika hali hiyo ya miujiza anapotea mwili wa utukufu. Je, mimi na wewe tulizikwa pamoja na Kristo siku ya Ijumaa Kuu, baada ya kuwa na uzoefu wa kutosha wa mateso na safari tuliyoifanya tangu Jumatano ya Majivu, na leo tumefika hapa kushuhudia ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Sanda ziko kaburini. Wewe umevaa bado umeamka na sanda? Umekuja na sanda kanisani au umeziacha kaburini? Tunapaswa kuziacha sanda kaburini. Tunapaswa kuziacha kaburini, na sanda hazina maana tena zikishamzungushia mtu mmoja. Kwa kama umeingia katika hatua hii mpya na bado una sanda, unarudia sanda za nini? Sanda ziache, hazina nafasi kwako. Tumuombe Mungu atujalie tuishi maisha mapya ya neema na baraka, tukiwa tayari kukubali kuacha sanda zetu katika kaburi, kwa sababu Kristo anatuita na kutualika kwa ufufuko wake tuishi maisha mapya. Tulimfia katika dhambi, tufufuke katika neema na baraka. Katika ubatizo ambao tutaufanya, ninyi wazazi na wasimamizi mnapewa jukumu kubwa, na moja kati ya majukumu hayo ni kuacha sanda kaburini. Watoto mnaowasimamia au mnaowaleta ili wabatizwe wanahitaji kuona mifano yenu ya maisha. Sasa waone miili yenu ya utukufu, mawazo yenu ya utukufu, furaha zenu za utukufu, na wala wasizione sanda zenu ambazo zimegandamana gandamana na damu zenu za kibinadamu. Tutumie fursa nzuri hata tuwapo katika familia, tuone busara ya hali ya juu, hata kama kuna kutofautiana hapa na pale, lakini kuwa makini sana tusiwakwaze watoto. Pamoja na yote ambayo yanaendelea, lakini tujue wazi kuwa mtoto umleavyo ndivyo atakavyokuwa. Tuwape malezi mazuri, tuwape elimu nzuri, tuwape imani nzuri, ili wawe watoto kweli wa Mungu na wategemewa wazuri katika taifa letu, tukiwarithisha mila zilizo njema za baba zetu, lakini pia tukiwa nao bega kwa bega katika makuzi yao. Ndivyo ambavyo hata Kristo alikuwa katika maisha yake katika hali hiyo, akiwa na wazazi na walezi wake. Tumsifu Yesu Kristo.